Unapokipatia kwa Mungu inamaanisha
It means you value God most and most.
wewe unaona ya kwamba Mungu ni wa dhamana sana na sana,
But if you stop to give
lakini kama utaacha kukipeana
because you worry about tomorrow,
ni kwa ajili una shauku, ni kwa ajili ya kesho.
the Bible says, don't worry about tomorrow,
Biblia inasema using'ang'anie ya kesho, ama usio na wasiwasi na mambo ya kesho.
neither what you will eat tomorrow,
Haijali kila utakula kesho,
because tomorrow will worry for itself.
maana kesho itajishughulikia yenyewe.
So when we want to know that we are sacrificing our possession to God,
Na sasa kama tunataka kujua ya kwamba tunatoa dhabihu ni kwa ajili ya vitu tulivyo navyo kwa Mungu,
God is about to ask for you to give out a sacrifice.
Mungu ako karibu tu kukuuliza ukatoe dhabihu.
How many people are ready to give the sacrifice to God?
Je, ni wangapi wako tayari kutoa dhabihu kwa Mungu?
Hallelujah.
Haleluya!
Some of us, when we are sacrificing to God,
Wengi wetu tunapotoa dhabihu kwa Mungu,
instead of sacrificing, we think that we are getting lost.
badala ya kutoa dhabihu tunafikiria kwamba tunapata hasara.
When Abraham gave his only son,
Ibrahimu alipomtoa mwanawe wa kipekee, Biblia inasema hivi, na Mungu akatoa mwenyewe akapeana.
the Bible says, and God provided. I pray for all of you.
Ninaombea ninyi wote,
When you sacrifice and give the valuable thing to God,
unapotoa dhabihu iliyo nzuri kwa Mungu, Mungu atafanya na wewe uwe na.
God will provide for you. God cannot confuse his word.
Mungu hawezi changanya neno lake.
Give what you value most.
Toa kile unaona cha dhamana sana.
What are you valuing most?
Je, unaona nini cha dhamana sana?
What do you have in your pocket? What do you have in your hand that you value most?
Je, una nini mfukoni, mkononi unaona cha dhamana sana?
That is what God is looking for.
Hicho ndicho Mungu anatafuta.
Hello?
Hello?
Guza mtu mwambie hiyo pesa umeweka kwa account ndio Mungu anataka.
Hiyo ndio Mungu anataka.
Nikiguza hapo mtu anasema pastor ame backslide. That's what God is looking for.
Hiyo ndio Mungu anatafuta.
Jesus met one man who came to him.
Yesu akakutana na mtu mmoja, wanawapatia historia hiyo.
I always give you that story. He asked Jesus, "What can I do to enter the kingdom of heaven?"
Akauliza Yesu, je, ninaweza kufanya nini kwa ufalme wa mbinguni?
Jesus asked him a question.
Yesu akamuuliza swali,
Do you know the Ten Commandments?
je, unajua maandiko 10 ya Mungu?
And he said, yes.
Akasema ndivyo.
Do you know where it is written, do not do what? Do not commit adultery?
Je, unajua ni nini imeandikwa ya kwamba usitende dhambi ama usifanye usherati?
He said, yes. He said, yes.
Akasema ndivyo.
I have obeyed the law from my childhood.
Nishatii sheria kuanzia utotoni mwangu.
Then Jesus told him, very good.
Na Yesu akamwambia, vyema sana,
You only remain with one thing.
umepakia na jambo moja,
Go back home and sell everything
rudi nyumbani na ukauze kila kitu
and give it to the poor.
na ukapeane kwa masikini na uje unifuate.
Then come follow me. He never came back.
Hakurudi.
Why?
Kwa nini?
Jesus was testing the power of a true worshiper.
Yesu alikuwa anajaribu nguvu ya mwabudu wa kweli,
Because it is a true worshiper that can enter the kingdom.
maana ni mwabudu wa kweli tu anaweza enda katika ufalme.
So this man never entered.
Na sasa huyu mtu hakuingia.
Why?
Kwa nini?
He refused to give the possessions.
Alikataa kupeana alivyokuwa navyo.
Number one, give your body.
Ya kwanza, peana mwili wako.
Number two, give your possessions.
Jambo la pili, peana vile ulivyo navyo.
A true worshiper.
Mwabudu wa kweli.
Praise the Lord.
Amen.
It is very easy to sacrifice anything good to those you love.
Ni rahisi sana kutoa dhabihu kwa kile kitu ulicho nacho.
It is very easy to sacrifice something good
Ni rahisi kutoa dhabihu kwa kile kilicho kizuri
to those that you love.
kwa wale wapendao.
For God so loved the world
Maana Mungu akapenda ulimwengu
that he gave his only begotten Son.
akapeana mwanawe wa kipekee.
Why?
Kwa nini?
He sacrificed something good
Alitoa kitu kizuri
for those that he loves.
kwa wale anaowapenda.
If God loved you
Na kama Mungu alikupenda
and he sacrificed his son,
na akatoa mwanawe wa kipekee dhabihu,
why are you sitting here
kwa nini wewe umeketi mahali hapa na unamwambia Mungu
and you tell God, I have nothing to sacrifice?
sina chochote cha kutoa?
He says, then give yourself away.
Akasema, na kwa sasa jipeane mwenyewe, jipeane mwenyewe.
Give yourself away. When you sacrifice your possession, you must sacrifice your best.
Unapotoa Lazima utoe kilicho kizuri.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I repeat it again.
Ninarudia tena,
When you sacrifice your possessions,
unapotoa vitu ulivyo navyo,
you must sacrifice the best
ni lazima utoe kilicho kizuri zaidi,
to prove to God that He is the best.
kuonyesha kwa Mungu ya kwamba hiki ndicho kizuri.
He is the best.
Yeye ni mzuri zaidi.
Wa dhamana kubwa. Praise God.
Amen.
So when you sacrifice that which is good,
Unapotoa kile kilicho cha dhamana,
it's a sign to show that God is the best.
hiyo ni alama ya kuonyesha Mungu ni wa dhamana zaidi.
I gave you a story of another man passing through the church premises.
Nilikupatia historia ya mtu mwingine ambaye alikuwa anapita katika kanisa,
He was carrying some computers and whatever.
alikuwa amebeba.
Second hand, second hand. Second hand computers, second hand laptops, second hand ABCD. And he went to the office of the pastor because his intention was to go and throw them away.
Kusudi lake ilikuwa ya kwamba aende avitupe,
But before throwing away, akafika kwa njia, something came into his mind.
lakini baada ya kutupa akafika njiani, kitu ikaja katika akili yake,
And he told him, you can diverge and enter into the church premise here.
akasema unaweza ingia katika kanisa hapa hivi, na akamwambia mchungaji,
And he told the pastor, I have some things in this lorry here,
niko na vitu katika hili gari langu na nilikuwa naenda kuvitupa,
and I'm going to throw them away. But before I go through them,
lakini kabla nitupe,
you can look inside the lorry if there is something important you can use.
unaweza angalia ndani ya gari kama kuna kile kizuri kinakupendeza.
Then the pastor told him, if your intention was to throw them,
Na mchungaji akamwambia, kama kusudi lako ilikuwa kuvitupa, enda uvitupe tu,
go and throw them. Because God is not interested in something you want to throw away.
maana Mungu hayuko sana na ile mambo ambayo na vitu ulikuwa unataka kutupa.
God is interested in the best.
Mungu ako na ile, anataka ile kitu kilicho dhamana sana.
Touch your neighbor, tell your neighbor, our God is the best God.
Kuza jirani mwambie Mungu wetu ni wa dhamana sana,
And is looking for the best things.
na anaangalia vitu vilivyo vya dhamana.
When I was doing some arrangement of these metals here,
Nilipokuwa nikifanya mambo ya kupanga haya hivi vitu hapa, kuna watu walikuwa wakikuja, walikuwa wanasema, mtumishi wa Mungu, chuma ni vitu vya bei kali sana.
there are people who are coming here. They were telling me, man of God, metals are very expensive. Hakuna haja uweke ile pale tena hii.
There is no way you can put this one here.
Toa hii ya katikati.
Remove this one.
Wacha iwe ile na hii.
Leave this and this.
Toa hii.
Remove this.
Ibaki hii.
Then it remains this.
Toa hii.
Remove this one.
Ibaki hii.
Then it will remain this.
Because of expensive.
Ni kwa ajili ni vitu vya bei kali.
And I realized something.
Na nikagundua kitu.
God is expensive than these metals.
Mungu ni wa bei kali ama wa dhamana kuliko hizi vitu sana.
So we must give God the best.
Na ni lazima sasa tumpe Mungu vya dhamana.
Don't give God what you saw somebody giving.
Usimpe Mungu kuona vile mtu alikuwa anapeana.
This is the city of the Lord.
Huu ni mji wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even others were saying, no, now you, instead of going for these iron sheets,
Hata wengine walikuwa wanasema hapana, badala ya kuendea haya mabati, unaweza tena fanya tu roofing.
still you can roof. We have ordinary mabatis.
Tuko na mabati ya kawaida tu.
But I realized something.
Na nikagundua kitu.
Our God is not ordinary God.
Mungu wetu si Mungu wa kawaida.
He's a mighty